Basi mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba mchana wako umekuwa vyema. Na kukaribisha rasmi kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1 ili uweze kujifahamisha ni yapi ambayo yamejiri siku ya leo. Jina langu ni Kaindo Stefano, anayenisaidia upande ule mwingine kwenye lugha ya ishara si mwingine ni Pamela Achola. Tuanze na taarifa za siasa, na siasa za ugavana katika kaunti ya Mombasa zinaendelea huku mbunge wa Nyali Mohamed Ali akiendelea kampeni ya kumpigia debe aliyekuwa seneta wa kaunti ya Mombasa Hassan Sarai kwenye kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Mombasa kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Wakiongea kutoka eneo bunge la Likoni ambako wanachama wa UDA walikongamana kwa ajili ya kuhimiza wakazi kujiandikisha kama wapiga kura, Ali amesema kwamba ni muda sahihi wa kuikomboa Mombasa kiuchumi na Sarai ndiye mwenye ukombozi. Ridhwani Juma na taarifa hiyo kwa kina.
Harambee! Harambee!
Ni kwenye hafla ya kuhimiza wakazi kuweza kujisajili kama wapiga kura katika eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, ambapo ubabe wa ni nani atakalia kiti cha ugavana kaunti hiyo unazidi kupamba moto. Hii ni baada ya mbunge wa Nyali Mohamed Ali kumshika mkono aliyekuwa seneta wa kaunti ya Mombasa Hassan Omar Sarai na kuwataka wakazi wa Mombasa kumchagua kutokana na weledi na elimu aliyonayo.
Huyu anaitwa Hassan Omar. Ni short but tough. Ako na mwili ya Maradona. Tunamuita political Maradona wa Mombasa. Huyu si ametosha? Huyu si ametosha? Si amesoma? Si amesoma? Huyu hana mambo ya Katerina. Huyu ni msomi. Kwa hivyo sisi tunaomba mtusaidie na huyu. Mimi nitakuwa nikicheza namba 7 overlapping ya kupiga mabao.
Ali pia ameendelea kukashifu uongozi wa ODM kipindi ambacho mbunge wa Mvita Sharif Nasri pamoja na mfanyabiashara Suleiman Shahbal wako katika kinyang'anyiro cha kuwania ugavana.
2017 wakakuja hapa tena wakasema mkitupatia, na walipokuja hapa walisema tibim tialala, tibim tialala. Wakasema mkitupatia safari hii tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Nyinyi mumeenda Kana na mko Likoni? Ala, hamujaenda bado? Ni baba alienda peke yake akawaacha.
Sarai ameendelea kutetea sera ya mfumo wa uchumi wa kutoka chini maarufu kama bottom up economic model na kutaja kuwa ndio mbinu pekee itakayoinua uchumi wa taifa.
Sasa ile siasa tunayoenda ni siasa ya migongano ya fikra. Ziko fikra mbili, kuna economic model mbili, economic model ya bottom up na economic model ya handout ya Raila. Nyinyi ndio mchague katika barabara ya ajira, barabara ya ustawi ama barabara ya umaskini.
Aidha, naibu wa rais pia ameendelea kujipigia debe katika ziara yake ya siku 5 mkoa wa Pwani na kupigia debe chama cha UDA. Ziara yake hapo jana ilianzia katika wadi ya Mikindani eneo bunge la Jomvu na kumalizia Bombolulu eneo bunge la Kisauni. Naibu wa rais alikitaja chama cha UDA kama chama chenye lengo la kuunganisha upwani na kuleta maendeleo kwa kuinua uchumi.
Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi, sio? Bwana wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Nimesema safari hii, si mimi nilikuwa mtu ya Jubilee, si huyu Omar alikuwa mtu ya Wiper, si hawa kina Mohani independent, si tuko na watu kina huyu Owen Baya alikuwa mtu ya ODM. Lakini tumesema mwenye Jubilee atatoka, mwenye ODM atatoka, mwenye Wiper, tunaungana sisi wote kwa chama ya mahasla inaitwa UDA, alama yake ni wheelbarrow.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Ridwan Juma.
Harambee! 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 UDA! Nasema kazi ni kazi. UDA! UDA!